Something ilinifurahisha sana, hata ilishock watu huku, is that mimi nilikuja huku Rumuruti without tarmacking.
Mhm. Mhm.
Nikapata job yangu ya kwanza before hata graduation.
Eh.
Nikapata job hapa Boresha Sacco as a direct sales representative.
Mhm.
So nilisoma, niligraduate nikiwa job.
Kuna wakati ulikuwa unavaa kasuti hapo ukizunguka.
Yeah, nilikuwa banker, sasa nilikuwa na deal na do.
Ah.
Na unajua mimi nimetoka from humble background. So people walikuwa na then kuna watu wanatakanga ile endorsement.
Mhm.
Ndio upate job ati lazima ujuane na so and so.
Ehe.
But sasa wao wasee kuna ka clique of those brokers in every aspect ya community, especially kama we ni Mturkana, they believe that they are the alpha and omega.
Mhm.
Lazima upitie wao ndio upate job.
Ndio upate kazi.
Nini, but I mean someone like me mwenye nimesomeshwa bana heavily with sponsors from Italy.
Mhm. Mhm.
My network is very far. Yani iko juu, si I cannot, siwezi kujieka katika watu ambao hata hawajasoma bana, ati sasa wanataka kunipatia nini instructions.
True, true. Wewe unajulikana nje ya nchi. Haki huwezi sema.
Hapana, we are on merit. Mimi nasema hata napata job yangu on merit.
Si hao ndio elders?
Elders, kwanza nashukuru juzi gava ime come up with qualification of being an elder. You cannot go self-impose yourself as an elder without public participation.
What are the qualifications?
You need public participation. Yes, we need you to have good conduct ba.
So mtu yeyote hawezi tu amka.
Ujue at least wewe usiwe wewe unasema wewe ni mzee, yet you are rocked with scandals ya child, ati hata umekula watoto huko.
Eh. Eh, true. Eh.
You have impregnated children in the name of being an elder. And then you are taking advantage of the unsuspecting nature of the people.
Ni, yeah.
Na kwa sababu unajuana na watu fulani, unajuana na government inakuita sijui nini, so you take that as an avenue kuuza phobia, kuuzia watu uoga.
Na juu uko na hiyo heshima. Mhm. Mhm. Uoga, yeah.
Sasa community inakuogopa kuliko hata serikali, then you initiate your shoddy deals, dark deals. Si tumeona hawa wazee. So me, I'm saying this without any fear of contradiction. They are then, and I'm also a children protection volunteer here. There's a certain elder that we are looking at that.
Tutafika hapo, relax.
Yeah. So nikapata job, nikakaa kidogo, COVID maneno ikaingia.
Mhm. Aha. Mhm, yeah.
COVID ikaturusha nje.
Mhm.
So wakati tumeambiwa tuende quarantine, my problem siwezi ongoja quarantine.
Mhm.
Yeah. Those are, you cannot suspend your.
Eh, juu sasa huwezi. True.
So I went to Unison Medical Center, nikapata job tena pale kama marketer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa na market NHIF.
Mm. Oh, oh.
So unajua ukiregister, watu wengi hawajui kwamba haiishii hapo.
Eh, eh.
Ukishajiregister, you have to select outpatient facility yako.
Uendelee outpatient. Aha.
So wengi hawajui, but unajua, lakini unaona NHIF, NSSF ni statutory, so hauombi ruhusa kukata hiyo pesa, inakatwa by law.
Au wanaregister wanaendelea kulipa. Mm. True.
So wewe ukishakatwa hiyo do, labda we realize that kuna HR wao bora wamekata tu do, si wachukui hiyo sole responsibility ya ku make sure employees wao wamechagua facility.
Na hujachagua. Mm. Eh. Facility, eh, au tu bora imekatwa ni
So mimi baada mi kustudy hiyo niche, nikaenda nikajitetea kwa hospitali, nikasema ndaweza wasaidia hawa watu wachague hii facility as the best one.
Mm. Mhm. Eh, ah, yes.
So of course that's a deal. So daktari akaona akasema na ni kweli.
So sasa uingie.
Na tena nikiwa Boresha nilikuwa nimeenda kwa hiyo hospitali nikapatia wale staffs wao wote wakuje walipie wapi Pay Point because ni Boresha.
Mm. Mhm. Boresha.
So nilikuwa na good relationship na wao.
Oh. Ah, very nice.
So after that wakanipea job nikafanya for one year.
Mhm. Mhm.
20, that was now after graduation 2019, so 2020.
Mhm.
So ndo nikafanya kidogo, then COVID-19. Sasa nikaambia sasa my sponsor nataka kurudi chuo, nimalize ile deal yangu.
Ehe. Eh.
Wakasema haina noma, unaweza rudi, kutaka kurudi chuo tena. Chuo watu wakaambia tokeni, go go. 2020 watu wote walienda home.
Oh, eh, watu walienda nyumbani, true.
Yes, so mimi sasa nataka kurudi hiyo time, so that's how lapse yangu ya continue na education.
Na hiyo 2020 ndio unataka kurudi?
Na tena nimetoka Boresha.
Mhm.
Unaona sasa tena sasa is it going back to school or looking for means ya kusurvive?
Uendelee. Ehe. Yeah, true.
So nikaona hey, acha hii shule haina mwisho ba, tutasoma tu lakini wacha tu hustle ba.
Uta. Mhm.
So nikafanya Unison kidogo tena kule huko sales ikaenda chini. Hiyo 2020 was very tough year for the hospitals, the health industry, nationally, even globally.
Mhm. Mm.
So kutoka pale, so nikashindwa sasa nitaenda wapi?
Mhm.
Sasa ndio nikakaa nikaangalia, nikaona opportunity yenye tuko nayo, tuko ni 2022 general elections.
Elections.
It's one year tu, so I did my SWOT analysis of political parties vibrance here, nikazirank down. Then nikaona UDA, Jubilee already Ruto na Uhunye wamekosana, na kuna chama ingine kamekam na funny logo, wheelbarrow or something.
Wheelbarrow. Tanga tanga.
Nikashindwa Tanga tanga, sijui watu Uhuru anasema kuna watu wanatangatanga hapa nini nini, naye akachukua akajibrand sasa Tanga Tanga movement sijui nini.
By then ilikuwa tanga tanga.
Wakakuja sasa na wheelbarrow, kazi nika Kenya Kwanza sasa nini na nini.
Kazi ni kazi.
Lakini sasa mimi nikaona huku tukienda kama nomination sina do, sina finance.
Ehe. Ehe.
So unajua lazima pia uangalie strength yako.
Eh.
What I had leverage on was intellectual capacity.
Mhm.
Capital yangu ilikuwa ni brain, mind game.
Brain, eh.
So mimi sina do ya kupea watu handouts.
Mhm.
Na nikakaa kidogo sasa nikasema, sasa ni chama gani? ODM pande hii? Hapana, watu wapendi Raila. Watu wapendi Raila hapa Rumuruti is not a Raila zone.
Aha.
I can just say that for a fact.
Mhm.
So nikaona ni Mount Kenya region.
It's a Mount Kenya region. Aha.
Lakini nikakaa nikaangalia tena nikaangalia KANU.
Mhm.
Nikaona KANU kuna bazenga moja hapa anaitwa Mheshimiwa Maina Njenga. Yes, ni ex Mungiki, watu wanasema ex Mungiki leader.
Mhm.
Lakini najua ni Bishop Maina Njenga. So huyo ni bishop. Na nikaona naogopa kuna phobia.
Ehe.
Hata mimi nikajiuliza sasa nikikaa huyu msee anasikia alikuwa anaua wasee sijui nini nini.
Mhm.
But mimi nikasema hiyo ni allegation.
Mhm.
Mimi sijaiona Maina Njenga ameua mtu.
True.
Tena mimi hajanikosea. Na huyu msee akisimamanga senator every time anakuwa number 2.
Mm.
Whether whichever the case, na amekaa KANU.
Mm. Mhm.
So na KANU watu wanasema imededi nini na nini. So mimi nikasema hapa by the fact that Maina Njenga is in this party, hata mimi nitaingia.
Mm. Mhm. Unaingia hapa.
KANU ijakufa, Maina Njenga ako hai.
Eh.
Si anakuwa number 2.
Eh.
Hata mimi nitaingia nitakuwa number 2 kwa kama ni kwa MC ama nini.
Mhm.
So nikaangalia Vibrance, nikasema mimi nika make my mind, I'm joining politics. Why?
Mhm.
I have been a leader. Hata kama nilikuwa na difficult childhood, mimi nilikuwa leader since from Sunday school.
Mhm. Mhm.
I used to be very vocal.
Na kwa friend group wewe ndio ulikuwa?
Mi nilikuwa kama Sunday school, naambiwa wewe uko in charge, tuongoze hapa maombi nini.
Oh, oh.
So kutoka hapo primary school I've been a leader.
You were born a leader.
I was in charge of scouts in primary school.
Mhm. Mhm.
Then nikatoka pale nikaenda Nanyuki High School. Nanyuki High School I was in charge of library.
Ah. Eh, wewe ndio ulikuwa vitabu umeachiwa.
So I was a leader. Na ukishika vitabu Nanyuki High School nakumbuka huna tofauti na prefects ama captains.
Mm. Kabisa, kabisa.
So you are also special categories. Ile ni resource, academic resource center.
Yeah. Eh.
So watu wanafanya nini, revision na nini, wao ndio unawasaidia.
Eh.
So I was a leader there.
Eh.
Nikatoka pale nikakuja GG, I was a house captain. Nilikuwa na house captain wa nini fulani inaitwa Zambezi dormitory.
Mhm.
Kutoka pale nimekuwa class rep hata nilikuwa nini nikiwa university.
Aya.
Then nilikuwa kwa dean School of Humanities, nilikuwa nawakilisha communication department.
Huko unapigwa mawe. Mhm.
So I was a leader.
Well, you have been a leader all through.
So hata kusimama MCA, there's no rocket science to me.
Si kitu imeanza juzi.
Mi niliangalia tu, ni kama venye nilisimama tu shule. Kwani shida iko wapi?
True.
Nimepita, niko na ID, qualification ya kusimama MCA kwani nini?
Eh.
You are registered voter, you are resident of that area.
Aha. Aha. Aha.
Hakuna kitu kingine, uko na manifesto uongee na yes, good conduct utaenda utachukua.
Good conduct.
Utaenda EACC, Ethics and Anti-Corruption clearance, party nominations upite upatiwe.
Aha. Na mlipatana na Maina Njenga?
Yes.
Ama you are doing this kwanza before mpatane?
No, I did first nifanya SWOT analysis, then tulipatana na Maina Njenga kwa mazishi ya Solomon Kiguru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Za veteran here, oh, ni veteran hapa councillor.
Ehe. Eh, eh.
So I went na ni uncle ya Mwangi Buffalo who also came up to be my competitor kwa hiyo race.
Ah.
So mi nilienda huko kupeana pole rambirambi mazishi.
Aha, aha.
Then I remember the MC alikuwa ni Mheshimiwa Kanyoto, the MCA for Marmanet Ward currently.
Mhm. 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 Mm.
Hata then he was still the MCA in the county assembly.
Mhm.
So of course ilikuwa ni ile time ya kusimama ni campaigns. So watu walikuwa wanaitwa wanasiasa wote ambao walikuja watoe pole zao.
Mm. Eh.
So I also stood.
Eh.
Na nikapanga line pale kwa wale waheshimiwa watarajiwa incoming.
Ehe.
So watu wanaangalia, lakini nimepiga luku fiti, nimepiga suti yangu pale, niko na fimbo yangu ya KANU, na get.
Na suti. Na uko na hiyo nini ya KANU? Eh.
Nilisema nitajigroom, branding is very important. You know PR, I studied public relations.
Yeah.
And in PR you say you are brand number one. Wewe kabla use brand ya pili, wewe uko brand number ya kwanza.
Ya kwanza, true.
So mimi nilijibrand as KANU. By that time sikuwa nimepata ile tai ya KANU. But nirudi nikaipata. So lakini nilikuwa na fimbo.
Aha.
So wakati nilipatiwa nafasi nizungumze pale.
Mm.
Sasa si ndio nilijaribu kwanza kuongea kidogo na wao.
Mm.
Kikuyu kidogo because you also have to master. So nikapewa nafasi nikasema andũ a Marumanet mũrĩega, ha marĩtwa njĩtagwo Sami Edupu, niĩ ndĩ mũtongoria wa KANU kuma mwena ũyũ wa Rumuruti, na nimekuja leo sasa watu wakacheka.
Mm, true. Na sasa hapo ndio Maina anakuona.
Sasa Maina Njenga alikuwa pale, sasa yeye alikuwa hata hakuwa ananijua, ananisikia pale.
Hakujui, ndio anakusikia. Ndio anakusikia. Eh.
Akasikia, nikasema mimi nilikuwa chama KANU, na mnajua hata mwenda zake alikuwa wa veteran KANU life member. So mimi nimekuja hapa pamoja sasa venye nilileta Maina Njenga, nimekuja hapa pamoja na ndugu yangu mkubwa kwa chama, Mheshimiwa Maina Njenga ako pale, mnamjua? Hebu simama Maina Njenga, mheshimiwa simama usalimie watu, najua utapewa nafasi ya kusema. Kastuka. Ala, Maina Njenga nani amenitambua ba?
Nani? Yeye.
Akasimama akainua mikono juu hivi, akafanya asante sana mheshimiwa, umefika, utapewa nafasi yako kuzungumza. So huyo ni ndugu yangu mkubwa kwa chama, na tumekuja hapa kusindikisha mwenda zake ambaye ni.
Hey, wow.
So that's how I got the attention of Maina Njenga. And then when I finished na nikatoa mchango yangu kwa nikaweka kwa kikapu, nilikuwa na 500 shillings nimeweka kwa bahasha.
Ah.
Nikaiweka hapo kwa bahasha, the brown envelope nikaiweka hapo.
Like, kwa bahasha. Ah, the brown bag. Aha. The envelope.
Sasa sikuenda kusalimia Maina, nikatoka nikaenda nikaketi. Akatuma PA.
Mm.
Mundu ucio ni witu, mundu ucio ni witu. Ngwiciria mundu ucio ri, huyu ni mundu, nika think huyo that's one of our own. So akaniita nikaenda huko, akaniambia, hey, wewe unaitwa nani?
Yeah, waona.
Nikasema mimi naitwa Sami Edupu, na mimi ndo chairman Youth for KANU 2022 Rumuruti chapter. Hey, akashinda, hey, aje no igwa. Oya namba yo, oya namba yo. Chukua namba wewe jamaa.
Chukua namba.
Nikachukua nikapeana namba and then nikapigwa picha.
Uh-huh.
Kaniambia unataka tufanye nini huko Rumuruti? Nikamwambia sasa chairman, shamba yetu inaibiwa ya KANU. We are the richest party in terms of asset and structure. Sio kuja tutengeneza hata ofisi mpya.
True. And the oldest party.
And the oldest serving 24 years in power. Wewe ndo sasa contact person. Mundu we na akili, ena akili njega ucio. Akafurahi akaingia mfuko. Naona tu naongea, akatoa 5K kanipatia. Nikastuka bana. 5K whooping.
Pesa imeanza kuingia.
Pesa imeanza kuingia, nikachukua nikaweka mfuko.
Hauna kazi, hauna nini, pesa ndio hiyo.
Basi nikaanza karibu ni hata nikue blind, nikue nini dumb. Nikue bubu sasa hata siwezi ongea. Sasa pesa imeniangukia.
Pesa imeingia.
Nikaweka mfuko sasa nikakaa. Sasa chairman. Sasa motivation. Sasa chairman Kenya iko. You know wewe ni mtu ambaye umekaa umeshika hii chama vizuri. Na wewe chairman, hii chama watu wanaona kama unasimama naye blindly. This is our party. Huyu hata watu wote wanasema UDS juu what ni. These are just the same monkeys with different uniforms and forest, but they are all product of KANU.
Uniforms, yeah. Yep. True. Kanu. Yes.
So we have to tukae kwa chama hapa. Watu watakimbia huko, wote watarudi huko. Huyu jamaa ina point, ina point, ina point. Akaingia tena akatoa tena another 5K. Haya. So mimi kwa hiyo the more you talk the more nikashindwa, ala, then me I should accelerate, ni keep momentum.
The more you talk, the more money comes.
Pesa iendelee ku come through.
Uh-huh.
Juu nishindwa hii si handout. I said 10,000. Then akaniambia atakuja Rumuruti, tutakaa hapa nini, tutatengeneza mambo ya chama. Truth is what alikuja.
Wow.
So wakati alikam, so mimi hapo tulikuwa na mazishi ya Pastor Mariga.
Pastor Mariga. Ah, uh-huh. Yeah, yeah.
Alikuwa anapendwa na watu sana, alikuwa very vocal.
Eh. Eh.
Hata bado tu alikuwa pia anajulikana Maina Njenga ni besti. Bahati mbaya akafa wakati ya COVID, ni kama wale watu walimalizwa na COVID hapo.
Eh, yeah.
So kulikuwa na funeral yake ilikuwa kwa stadium hapa Rumuruti Stadium.
Oh, yeah. Oh, yeah.
So again there a replica of the same what happened in Marmanet also repeated itself.
Marmanet, eh. Ndio hii imekuja sasa Rumuruti.
Waheshimiwa wote watarajiwa wakuja wasimame watoe pole za.
Pole zao.
I want to thank the late The late Nicole Kamweti.
Mheshimiwa Eduku.
Kamweti manze, may soul rest in peace. Kamweti was ni yeye alinipatia moyo sasa ya kusimama hapa Rumuruti ground. Niweze kujitetea hapa hapa sasa Rumuruti.
Hiyo siku ama Hiyo siku ya mazishi ama siku
Ya mazishi ya Mariga. Juu hata Maina alikuwa. So kina Solo walikuwa wanajua mimi niko timu yake, sijui kina Gishero nini nini, mimi nikasimama hapo. Kwanza nakumbuka Gishero ule alikuwa ni chairperson, alikuwa hapa wa bus park, saizi yako Nyahururu, alipigwa transfer. Hata alikuwa ametumwa awakilishe Solo. Lakini sasa akiniwakilisha mimi nikasimama hapo kama mheshimiwa mtarajiwa pia. Juu sasa Kamweti aliniuliza, wao watu wote wamekuja hapa, si wote wamekuja mazishi. People have come with different interest.
True.
Wengine wanakuja kuangalia Maina Njenga atatoa nini at the end of the day. Wengine wamekuja wanataka kuona nini watapata. So nisiconfuse na hiyo crowd.
Wengine wamekuja wajulikane na watu.
Wengine wamekuja kujua, wengine ni idlers pia wamekuja hapa, kuna pale.
Yeah.
So si kila ati tuone tuko na uniform mindset hapo. So we umesoma, tumekushika hapa. Hii masomo yenu inawasaidia na nini? Watu kama kina Bosco, kina Lule hawa wameishi kuwa pale nini? Hao watu wameishi kudominate issues za leadership na nini.
True.
Kwani vijana nyinyi hata nyinyi hii jamii ya wafugaji mtaisikika lini?
Enyewe mtu akiwa amekuuliza hivyo inabidi
Akanichochea bana, nikasikia nimepata, nikasema basi nasimama hapo. Sasa nikasimama. Nikasimama nikasema sasa mimi kenye iko. Mimi ninajua Pastor Mariga alikuwa rafiki yangu na natoa rambirambi zangu kwa familia.
Sana.
We are together with you both in prayers and in kind. Kitu yote nafasi, kitu yote ambayo imeachwa. Na niko na ndugu yangu mkubwa hapa Mheshimiwa Maina Njenga. Namsimamisha tena kama ile siku huko. Simama tena, astuka. Haya. So alistuka, si hapo kwa watu, si ndio watu wanashangaa sasa, si mimi nimeonyesha godfather yangu ni nani?
Hata ya pili bado alishtuka, alishangaa.
My political godfather ni Maina Njenga.
Oh.
So watu sasa wakastuka, haya. Sasa wanacheka venye mimi naongea, kijana mdogo. Nataka kusimama hiki sasa hiki nani amfundishe kijana siasa? So mimi nikasema kulingana na venye tumeishi kuambiwa, sisi ni watoto wenu, tumeishi kuelezewa kwamba nyinyi ni viongozi wa kesho.
True.
Hii kesho haifikangi.
Haifiki.
Tunaambiwa elimu ni funguo wa maisha. Tukimaliza hivi tukikuja tunakuta ndio tumepata kifunguo, lakini kifuli imebadilika.
Imebadilishwa.
Sasa imebadilishwa.
Imebadilika.
So sisi tumeamua ameweka ingine.
Kuna mtu aliweka kwa mfuko akaweka ingine.
So sasa sisi mimi nimeamua nitaanzia na hii kiti. Si mnanijua?
Eh.
So tusaidiane, mtu msipeleka shule tu tusaidiane. Mungu tupeleka shule tukuje tuweke hizi ma certificate yetu kwa sanduku ijae vumbi.
Tuende nje. Eh, true.
Ati sasa tutembee kuombaomba kazi, tukue hapo kwa decision making table.
True.
Kama tuko hapo, I normally tell people we are in the menu. If you are not on the decision making table, you are definitely in the menu to be eaten.
The menu. Yeah. To be eaten.
So wewe uchague pale huko.
You are the dish.
So mimi nimeamua kutoka kwa kuwatoa, si mimi peke yangu, nitatoa vijana wote kwa menu. Hiyo list ndawapeleka kwa meza, tujue tunakula ni tunagawana, mgao wetu ni gani. So and it was very powerful, people took it well. And let me tell you, from that time kidogo nimetembea kidogo, barua ikakuja kutoka KANU headquarters. Nikachaguliwa kama KANU executive officer, appointment by Gideon.
Wow.
Gideon himself, Gideon Moi. Because sasa I think it was very bright. My entrance into politics was very rich. Yani it was very, very sweet in a way. Yani hata mimi sikuamini, nilikuwa najiangalia kwa kioo hivi. Hai, nashangaa kama mimi nilifanya hizo drama ama nina I can't. Ninasema afadhali hata hiyo adrenaline rush nilikuwa nayo haya.
Adrenaline.
Hata afadhali venye sitembei na kioo mbele yangu because ningekuwa na shy off.
Ehe. Unashtuka. Ah.
Asingende. Lakini nikakaa kidogo tukaanza, nikasema nasimama kiti, na unajua I was competing with the most expensive campaigns. Mimi niko dynasty. It was class. It is hiyo siasa ya 2022 ilikuwa divided by class. The bourgeoisies, the haves and the have-nots.
Class, true. Yeah.
So mimi najua mimi wenye wako nayo.
Na wenye walikuwa wanasikika ni wenye wako nayo sasa.
Ujue mimi mi sina, I don't have, you know, I have not, sikuwa nime outlive basics.
Eh.
So nilikuwa natafuta kazi. Mimi nilikuwa natafuta job nini na nini.
Eh. Wewe bado unatafuta kazi.
So hiyo network nilikuwa na ultimately ilikuwa my hope was it will land me a job.
Ah.
Lakini si kuwa hapo kushindana na ati na mtu ama nini. I was just competing against my problems.
True.
Yes, unajua you don't tell people that unataka kuwatoa hii kwa shida until yourself out of the wound.
Wewe mwenyewe umetoka kwa hiyo shida. Yeah.
Yeah, so mimi niliingia hapo nikiwa nimeangalia na picha yangu pia. I am a leader, yes. I'm an inborn leader. But I knew because of money,
It's going to be a
probably voice of reason itakanyangiwa, itajulikana.
Yeah.
So mimi naye nika unfortunate in a way pia niko kwa dynasty side. KANU is in a dynasty.
In a dynasty.
And then people wamechoka, wanaambia sasa leo ni wakati wa hustler kuinuka na serikali ya mtu ya chini, bottom up narrative.
Yeah.
Kabla warudi wajue ni
Ni dynasty yao wanataka kutengeneza.
bottom up ama ni up down au up bottom baadaye. Kabla wajue hiyo, mwananchi wa kawaida hakuweza kuelewa sana.
It was too late.
It was too late.
Yeah.
So sisi, mimi nilirushwa nje, niambia wewe na Raila yako nyinyi watu wa kuzimia, nini mtazimia, sio Azimio. Walikuwa wanasema Azimio la Umoja, wanatuambia ninyi ni watu wa kuzimia.
Yeah, Azimio. Mhm.
Oh, tukakaa lakini nikang'ang'ana tu nikang'ang'ana, but we were supported by the powers then.
That's sad. Mm.
So sisi hata mimi nimepatana na machief, the county commissioners, the deputy county commissioners, DOs.
Mhm. Mhm.
Sisi mimi nilikuwa hapo. Ay, pesa naye nilikula vizuri hiyo time. Nilikula do poa bana. Pesa ilikuwa inatembea kwa serikali.
Mhm.
So huko tunapanga one, two, siwezi kukosekana hapo sana kwa hiyo nini. So yes, na bibi ya Nderitu Muriithi, Maria Mbeneka, first lady by then, nilikuwa nimepata favor kwake.
Mhm. Mhm.
So anaona despite that the husband was Jubilee, ana support watu wa Jubilee pekee, because Nderitu Muriithi also gave me a very hard time in politics just because I was in KANU.
Jubilee, ehe. In KANU, yeah.
Yeah, so yeye anaangalia watu wa Jubilee.
Eh.
Anatujua tukirudi tena Jubilee na KANU tuko Azimio.
You're in the rival party. Mhm.
There's this one big blanket called Azimio, but inside ndani kuna different parties.
Mhm. Azimio, true. Mm.
So kila mtu anaangalia interest yake.
Eh.
So nani Muriithi alikuwa anaangalia interest ya Jubilee, si KANU na watu yake.
True. So lazima focus na watu wake ndio washikane wote.
But sasa naye Maria Mbeneka the wife akaona tu, hey, there's potential in this young man.
Mm. Mhm.
So she used to give me the intelligence pale mkutano, information is power.
Mhm. Mm.
Kabla watu wajue kuna mkutano Raila anakuja na Nyuki, wakijua usiku, mimi nishaijua saa 6 mchana.
Mm. Oh, unajua. Eh.
Yeah, so I had the time ya kujipanga, kutafuta kama ni fair nini ndio niende, because kwa hiyo watu wote walikuwa wanafanya kazi kwa siasa kwa Azimio, I was the only person who was doing nini campaigns walking on two legs.
Ah. So you travel. Mhm. Eh, eh. Mm. Mhm. Mm.
People were driving fuel guzzlers, chopper, but they were surprised with the choppers and fuel gas.
Eh, wengine walikuwa na magari, chopa. Yeah.
Wananipata mbele kwa mkutano.
Huo ndio ulifika.
Eh, wanashangaa, hai, the logic, mimi ndo napanga.
Wewe ndio unapanga tent. Hii tent haifai kuwa karibu.
Asha, nawakaribisha. Wanasema, na huyu kijana huyu bana.
That's funny.
Mama inajenga alikuwa ananiambia.
Umetoka wapi?
Na huko na network kubwa sana.
Sasa ngoja, Maina Njenga nakupata.
Maina ananipata huko, Maina Njenga ananipata huko. Na huyu uko na network kubwa sana.
Ah.
Niambia karibu chema. Na sasa mimi nikifika hapo, Maria Mbeneka ananiambia, na ukifika cheza kama wewe.
Ah.
Cheza kama wewe, it was ni homework wewe ujue unaambiwa nini.
Mhm. Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nikikaa hivi, nikafika na nakumbuka na madam aliniambia, first lady aliniambia nicheze kama mimi.
Mhm.
So kucheza kama mimi ni kuiba hiyo show.
Mhm. Eh, watu wakitoka hapo wakumbuke jina Samuel Thuku.
Na ni breach hiyo protocol ya ku breach.
Mhm.
So Nderitu Muriithi, kuna I remember ile time nisalimie Raila.
Mm. Mm.
Nisalimie sasa Raila. You know, nilienda vizuri nisalimie Maina Njenga.
Mhm.
Kutoka hapo Gideon akakuja Rumuruti.
Mhm.
There were some forces hapo. Na unajua sasa kuna jamaa alikuwa KANU executive anaitwa Motai.
Mhm. Mhm.
So mimi nilikuja, mimi nilikuwa nataka kumtoa huko.
Mhm.
Ni change ilimtoa tu.
Ah, we.
So yeye akatoka, mimi nikapea hiyo KANU executive officer.
Ah.
So watu walikuwa hawakuamini venye nilitoa huyo mzee huko.
Mm. Mm.
Akatoka akaenda chama cha mashinani ya nani, Isaac Ruto.
Ah. Eh.
So watu wanasema nilifukuza yeye mbio kutoka Rumuruti akaenda mpaka Bomet. Juu sasa si Bomet, sasa Isaac Ruto si anaishi Bomet, sio chama ya mashinani.
Ako Bomet? Eh. Oh God.
Sasa mimi nikachukua nafasi.
Mhm. Mhm.
Baada ya kuchukua nafasi, sasa huko anataka niongee wakati Gideon Moi amekuja. Maina akaniambia wewe, anaona kuna watu wataki kuongea hapa.
Mm. Mhm.
Lakini mimi nikiongea nitakuita. So wakati alipatiwa nafasi aongee, na niko na vijana hapa, nikatokea nimejiposition.
Ah, very nice. Mm. Mm.
Nikapewa nafasi. Kupewa nafasi ya kusema wewe ni nani, ni upewa na, kwa siasa usiseme wewe ni nani alafu peane mic.
Mm.
Ni useme na uongee.
Upewe mic, sema we ni nani na uendelee na mtaratara, useme mimi nafanya hii na hii na hii na hii, mpaka hata ule mwenye yako hapa anastuka, "Hey, hala, who is this bana?" Sasa win show. So ni hivyo nikafanya na nikapiga kipindi pap na nikasalimia Gideon. Naenda kusalimia Gideon, sasa mimi nikaingia KANU ndani.
Ah. Mm.
Sasa mimi ni ndani ndani kabisa yaka sasa KANU damu.
Kabisa. Sasa wewe ni KANU damu.
So siku hiyo wakati nilikuwa naenda kusalimia baba, Maria Mbeneka amenistua, first lady, nikaenda kufika huko sasa Nderitu Muriithi alikuwa amesimama pale mbele ndo MC.
Mhm.
Ah, tuliitwa mkutano all Azimio candidates wenye wanasimama KANU, UPIA, ODM, Jubilee, all those affiliation wote wako ndani ya Azimio.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So mimi niko KANU, siko Azimio, so I went there. So sikuwa hata kwa protocol, it's not where to be called to be recognized.
Mhm. True. Mm.
Sikuwa nipewa nafasi niongee, but by the virtue that Maina Njenga is the best and Raila best friends.
Mhm. Mhm.
Na Maina hawezi kaa hapa.
Hapo ndio ukajikuta.
Sisi tulikuwa tumekaa kama naona pale between pale sisi tulikuwa tumekaa kama candidates aspirants na Raila high table ilikuwa kama 50 meters space.
Mhm. Mm. Mhm.
So tukekaribia high table ile tent, but mimi nilijua kwa sababu Maina Njenga atakuwa pale, I will also go there, but sitaenda amna, I will go strategically.
Mhm. Eh. Eh, umfuate. Mhm.
Kwanza nitakaa na hao watu wenye tuko na wao pale, waheshimiwa wengine kina Mwangi nani wote kule, lakini provided Maina atakaa pale.
Mhm. Eh, eh. Eh. Mhm. Mm. Hata utaenda hapo.
CMC ni Nderitu Muriithi, the governor.
Eh, eh.
Raila amefika hako pale, mimi niko pande, nitaenda nitatumia what I get, what I know to get what I don't know.
Mm. Mhm. True.
Ndivyo you use the known parts to get the unknown, ile kitu unatafuta. So mimi ndo nilitumia, so I used Maina to reach to
And was this before 2022 elections or after?
before.
Before. Mhm. So period ya campaign.
So mimi period ya campaign, because I also am vying, you also need to show people who you are.
Mhm. Yeah. Yeah. Eh.
So mi nikaenda nikaona wakati Nderitu ameongea ongea kidogo, nikaona Maina ako pale, Njenga ako karibu na huyo Raila.
Mhm.
Actually you are seated like this, they were Maina Njenga is here and this is Raila.
Mhm.
You are now assume you are now the Raila Odinga ile.
Mhm. Mimi ni baba.
Wewe ni baba sasa.
Ehe.
So mimi nimekaa kule,
Ehe. Lakini unapiga hesabu.
lakini nimekuja napiga mwenye najua hiyo security wanaweza kumanhandle hapo.
Eh. Eh, true.
So mimi nikakuja straight kwa Raila nani kwa Maina.
Maina Njenga. Mhm.
Nikasalimie, nikaambia sasa bana, nimekuwa nikiuza hii huyu mzee bana kwa mapicha bana, si hata sasa nimsalimie, wacha nimsalimie bana.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kani akasmile, akastuka, akasmile, akasema unatakaje? Security backup bana, security wao watu wanaweza fanya 1 2 3, si uniwekee.
Mhm. Mhm.
Akasmile, kanipiga piga hivi, akanipea ile bag eh.
Mhm.
Ah, nikasema ah, sawa, akanifungia jicho hivi.
Mhm.
So alikuwa anadhani actually mimi naruka kwenda from mkono yake naenda kusalimia Raila.
Mhm.
But security wamekaa macho, wameinuka tayari, wale personal guard wamekaa standby kupita na mimi wapi.
Mhm. Wako ready kukubeba.
So mimi nika ignore hiyo side kusalimia Raila.
Oh, ukaenda.
Ah, nikaenda hii side ingine kutoka Raila kwa nani Maina Njenga kulikuwa Sabina Chege.
Mhm. So, eh.
The women rep alikuwa Murang'a ama ni si ndio?
Mhm. I'm not sure about that time.
I think so, but ni wa Murang'a alikuwa, alikuwa women rep Murang'a.
Ehe. Mhm.
Nikamsalimia, kasalimia msichana anaitwa Stella Kaparo, msichana wa Ole Kaparo.
Mhm. Ehe.
Na Ole Kaparo pia was there.
Ah.
So security wakarelax. Wakirelax hivi sasa mimi nikalete mkono straight hivi. Raila akanikutia mkono wangu juu. Kunisema Maina Njenga aka turn seat.
Mhm.
Sasa akaelezea huyu ni kijana, huyu ni kijana mzuri tunafanya naye campaign hapa.
Mhm.
Na ni kijana wa KANU. Sasa Raila anajua ile shida labda alipitishwa na Moi.
Ah.
Akisikia mimi nasema KANU hapa sasa anacheka hiyo love ya sasa ati mimi nimekuja na KANU sasa.
Ehe. KANU, ehe. Mhm.
Sasa anashinda who is this young man?
Huyu nani anataka kuamka na KANU?
Anataka kuamka na spirit ya Moi hapa.
Mhm.
Sasa so akasema tunafanya na kazi na yeye. Ni is a good. Akaniambia we ni mapema ndo best.
Mm. Eh.
Kaka fanya mapema na ukae karibu na Maina. Kaa karibu na Mai.
Mm. Maina. Mm.
So mimi nikamwambia baba, sasa juu mimi naona kuna venye he all odds favors you.
Mhm.
Ukikumbuka Nderitu Muriithi na Maina Njenga kwa sababu ndo organizers huko.
Mm.
Juu usisahau kijana ya KANU hapa chini.
Ndio, eh.
Chini.
Hapa ukiuliza tu kijana ya KANU Laikipia mzima utaambiwa tu. Akacheka akaniambia sawa. Sasa kutoka hapo security wamekasirika, but I never focused my eyes in the they intimidate you. Sasa nikasalimia Ole Kaparo is there, Raphael Tuju, na nikaenda. Sasa wakati nimerudi ndio sasa Muriithi akastuka. Akasema well done. Asipio kijana pigiwe makofi. Sio sasa nipigiwe makofi, hiyo inaongea na base. Pigiwe makofi. Ni daring.
Au wako stori zao huko ama pia hata yeye alikuwa hapo?
Sasa si sawa, si wako wana wote wameniangalia, nime breach protocol. So people wameshangaa, hata wale aspirant wote hakuna mtu alisalimia Raila apart from him.
Oh.
Ni nani tu ni anaitwa aje huyu Madam Caroline.
Aya.
Alikuwa anasema MP ndo alikuwa ameorganize hiyo nani Jubilee candidate apate blessing ya baba, sijui for MP, umeget. So mimi sikuwa pale, mimi niliiba show na nikatoka nikarudi. Sasa kurudi kaa huko, ai wa jamaa ananiambia, "Ai wewe umejaribu sana bwana. Uliendaje huko?" So hiyo picha naye nani akakuja. Anaitwa Martha Karua. Karua sasa akakuja kama ndio alikuwa deputy president for Azimio.
For Azimio, yes.
Ati yeye akakuja na story ya zoning. Zoning ni kuondoa weak candidates.
Zone,
Weak candidates kwa kisiasa ni mwenye hana do.
Na kina nini sasa?
So akaanza kusema si ati wenye wana, kama una do we bana excuse wewe, tutakupanga huyu mwingine, angalia mwenzako mwenye yako na do.
Ah, si ati ni wenye hawana watu wenye.
Sasa mimi ilikuwa ni force niangalie Mwangi Buffalo hivi. Hadi sasa Mwangi akipata anipe.
Ah.
Haji na kwa IEBC nimepita kila kitu.
Oh.
Ni wananchi waamue. Sasa mimi nikakaa nikaona hai hapana ba. So hiyo siku hiyo picha ilinisaidia sana because hiyo picha mimi nilikuwa na rely sana kwa social media.
Mm, eh, eh.
So wakati wanasema weak candidate wanatolewa wote, Mwangi Buffalo hakusalimia baba hapo.
Mm.
Si ni mimi niliiba show. So nikakuja kwa mtandao.
Hiyo ndio ulikuja kuwekea watu.
Nikasema I have been endorsed. I am the Azimio candidate for MCA Rumuruti Township Ward. Kulingana na hii picha hii tumeongea na baba na baba amesema watu walikuwa wanacheka.
Mhm. Oh God.
Sasa watu hii kijana wana juu yenyewe hii si Photoshop. It's not Photoshop.
Mm, mm.
So sasa nilikuwa nasimama hivyo kabisa.
And did that bring you any problems? Ilikuletea shida yoyote na eh?
Yes, of course iniletea shida kwa sababu you see those people who are taking me for a joke.
Ah. Mhm.
My candidates walikuwa wanaona kama ni joke.
Mhm.
Walikuwa wanaona kitu inakuwa serious.
Mm.
Ala, bwana huyu jamaa anaendelea ku scale heights.
Na kina Mwangi Buffalo hakuleta issues?
Wakuleta issues lakini walikuwa wananipiga sasa kwa supporters wao wakiulizwa, sasa si nyinyi mlikuwa mnasema Azimio mtatupea candidate moja, na nyinyi wewe mko wawili.
Mm. Mm. Mm.
So one say, people used to come and report back to me my intelligence from that camp, ameenda kwa Mwangi wanasikia.
Mhm.
Anaambia sasa Mwedupu, Edupu ni kijana mdogo, we will mentor him.
Mhm.
So Mwangi also contributed in me getting votes because hata pia alikuwa ananiongelea.
Mm.
Unajua kwa in politics don't ever compete, usiongelee competitor yako.
Oh, eh, akiongelea
Sell your agenda.
juu watu wanaendelea kumjua.
Watu wanajua unaogopa huyo mtu unaongea.
Eh, eh.
So wakisema hivyo wale wanakuja wananiambia nakaa karibu na Mwangi. Nakaa karibu na Mwangi. Hey, sasa kwa nini?
Ah.
Anasema atakushika mkono. Tushika mkono na mimi naomba kura zao. So I finished.
Oh. Mm.
Mimi nashukuru Mungu nilimeweza kumaliza hiyo race.
Mhm.
I was position 6 out of 10.
Ah.
But nilifurahia kwa sababu nilishinda hata councillor mwenye alikuanga councillor alikuwa nyuma yangu, so that's not mini achievement. So wakati nikiona nikieko nipangwe hapa hivi Rumuruti watoto wapangwe, najua mimi naweza kuwa namba 6.
Ni kitu kubwa. Mm. Mm.
Tuko over 13,000.
Mhm.
So kuwa namba 6 hiyo ni top 10 bana, si you are better position kwa kutengeneza mambo ya hii ward ya Rumuruti.
Yeah. Yes.
Na mwenye ako nyuma yangu hapo namba 7 ni Councillor Paul Dairo.
Rumuruti. Mhm. Mhm.
So juu namba 1 nilikuwa Mheshimiwa Joali, namba 2 Nyati Buffalo, namba 3 Solo, namba 4 Lule, namba 5 ile jamaa mimi nilikuwa nimefukuza MP kutoka KANU Kosgei Mutai, eh.
Ehe. Joali, yes. Mhm. Buffalo, eh. Mhm. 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 Six wewe.
Alafu namba 6 Edupu, 7 Councillor Paul Dairo, 8 Karo wa Mitumba.
Mm. Dhairo. Mhm. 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 Eh, Karo wa Mitumba alisimama.
Karo alisimama under TSP.
Nice. Aha.
Na unajua nyuma yangu ilikuwa ni Councillor Paul Dairo alikuwa na hii chama ya DP. DP ya kina Justin Muturi, eh.
Ehe.
Yule sasa anapigana pigana amefukuzwa, eh.
Huyu mwenye eh.
So nilishinda DP.
Mhm.
Nilishinda TSP. Eh?
Nilishinda Rono namba 9. Hiyo ni Musalia Mudavadi alikuwa nyuma.
Aya.
Sawa, na alafu sasa last Chumo. So unaona mimi KANU ilisimama bado ilishinda watu kadhaa. So Gideon Moi is more popular than
The rest.
Musalia Mudavadi, than Justin Muturi, than Kiunjuri.
Musalia, eh.
So mimi nilisimama on a zero budget. Actually, see, I was not funded or given by party. I just went there as a loyalist. Juu hiyo chama mpaka saa hizi. Si unaona hata
Ah, Jogoo.
si ni jogoo. So hey, jogoo, hii hapa ndo mimi niko. My position is here, sijaenda pahali. Hata kama saa ingine watu wana mistake, wananiona na serikali ya William Samoei Ruto hapa.
2027 unatafuta kiti gani?
Well, right now, and I want to make it clear to Rumurutians and my supporters. Mzungu anasema doing something repeatedly, repeatedly while expecting different results is madness. So mimi kutokana na ile lessons nilipata 2022, right now I have come up with a 14 member committee task force. Hawa ndo wanaendelea. I think labda mmekutana hao huko. Rumuruti kuna location tatu. I mean kuna kule upande wa Lorien, kuna hapa Rumuruti na kuna Ndurumo. So nataka nijue jina Edupo imefika mpaka wapi? The Edupo's effect imefika mpaka Kagaa, Machogoro, Mwereri, imefika huko na imefika kina Simoto wa Kapkures huko juu sana, imefika Canaan. Then hiyo findings ndio itanielezea the next course of action nitachukua. So a matter of whether I will vie or not is pegged on the findings, eh, of that committee.
So kuna chances ya kuchukua kiti ya juu.
So I don't want to preempt
But
the findings of the committee. Allow us not interfere with the committee findings because I might infiltrate the work na ni beat the logic ya kuwa na hiyo committee in the first place.
All right.
So we allow them to compile their findings. In the next 100 days, I might give a report on the same.
After hapo sasa ndio Sawa.
Umeona?
In the next 100 days we will be back here.
Yeah, I will give the progress.
Tujue gani ndio gani.
100 days itakuwa nini? Itakuwa eh? 3 months. But prior to the based on the recommendation. You know, I'm also guided.
Yes.
I'm also doing, you know, wewe umeniuliza hiyo swali na nimekujibu kama Edupo, not the committee.
Ehe, kama Edupo.
Let us not mix issues. So the committee, I don't want to give the committee ultimatums because I want to get a well-find research findings nzuri ambayo si ya kubahatisha.
The committee. All right.
Yes. But to my supporters, continue standing with me, maintain focus.
Sawa sawa. Aha.
I know I have thousands of supporters right now. I'm not bragging. Those people are mocking me that I got at 145 votes. Those are not the true figures. We all know that the IEBC ilikataa kufungua servers.
Yeah.
Yes, the servers were not open. So if those people are genuine, let them open the servers.
All right.
Hmm? Walikataa kufungua server. Wakasema sijui ni server gani tunasema. So sasa those are not my results. They were not mine.
So yako ilikuwa nyingi zaidi.
My votes were more, I can tell you.
All right.
But there were schemes from my enemies of progress. Waliingilia katikati nini nini, but the good thing is that I'm young, I'm a youth.
Yes.
I'm not at loss with it. And truth always has its own way of revealing itself at the appropriate time. But it's good that we started it earlier.
Yes.
We started early because now I have marked I've learned hii, hii na hii, hivi usifanye hivi hivi.
Yeah. Eh. So you have by 2027 unajua ni nini utakuwa ukifanya?
Yes. So hata najua 2027 from mimi kusimama hiyo kiti.
Aha. Eh, eh.
I've informed a lot, I've motivated a lot of youths. Nimesikia kuna ma youth vile wengine wanataka kusimama.
Wanaamka. Ah, very nice.
Lakini sasa mimi nawaelezea hata wakisimama wasimame wakiwa na plan.
Mm.
Siasa si tu event ati ukuwe MC na umalize uende.
Eh, eh, eh.
Eh?
Sahii sasa ni okay.
Na get your facts right.
Mhm.
Simama ukiwa umejipanga.
Yes.
Usisimame kusema unataka kushindana na Edupo, kushindana na Mwangi, kushindana na Joali.
Mhm. Mhm.
Kuwa na something tangible that can substantiate you.
Yeah. Manifesto yako iwe imejipanga.
Na uuze kitu mzuri. Si usisimame kusema unaenda kupigana so and so.
Mhm.
Kama utasimama ukisema unasimama ushindane na Edupo, then you are missing the mark. Hiyo si maana ya uchaguzi.
Yes.
Yeah.
So kuna kitu nataka kuongezea watu, we've come to the end of the show.
Yes, mi ningependa tu kuambia watu tutunze mazingira yetu.
So you're free. Mhm.
Story si kupanda miti, story ni kukuza miti. Mi nasemanga tu a practical example ni just your birthday. Every time kuna birthday yako, kuza mti moja.
Mhm.
Per year, say unaweza panda, unaweza kuza miti sema 10.
Mhm.
Something that you can easily take care of.
Mhm.
Na pia si hiyo pekee, miti kuna aina mbalimbali ya miti. Kuna aina mbalimbali ya miti.
Ehe.
Sasa pia unaweza panda maua, unaweza panda maua.
Mhm. Eh, true.
You know, ornamentals, si maua, landscape as a landscape. Si unaweza panda nyasi, kuna area ambayo ni nyasi pia inakuwa.
Mm.
Like now in the place kama Laikipia North huko, hii arid and semi-arid land, kuna species ina match na hiyo area.
Eh. Eh.
Si kila pale utaenda kwa wetland upande eucalyptus.
Aha. True. Eh.
Itamalize huko. So you know watu wanaangalia mambo ya 15 billion tree agenda, wanaona tu kama ni miti tu literally.
Itamani eh.
Si kuna categories aina mbalimbali ya miti.
Ah, si miti.
Na pia ukikuza kama 10 trees itaweza kusaidia. Alafu ninge encourage pia farmers wa embrace commercial inaitwa commercial forestry.
Mhm.
Kuza mti si mti tu ati ya kivuli pekee, ili atakupea hata mapato.
Alright.
Because what is the need of you ya matunda exactly.
Ya matunda ama aha.
What is the need of you kukuza mti alafu kuna njaa hapo nina?
Mhm. Mm.
Si hata unaweza choma hiyo mti ukuwe makaa.
Mm.
So kukuza miti ambayo ni ya matunda ina improve nutrition. Kukuza miti ambayo hata ukiuza hizo miti inaweza kusaidia kupata school fees. Because the demand for wood product is very huge in Kenya.
Mhm. Is very
Mpaka hata tuna import kutoka nje. Yani we are importing.
Na ile yenye Karura Forest katikati ati ni kukatwa inakatwa.
No, najua Karura Forest.
By the way, there is this issue. Watu wanasema mnapanda miti lakini mkubwa wenu anakata miti.
Labda Mau. Mkubwa wetu nani? No, unajua tunakuza miti ndio to benefit from that tree.
Aha. Mhm.
What is the essence of growing trees
Mhm.
na kuna old one imeworn out inaachwa hapo?
Mhm. But sasa inasemekana the rate at which anakata miti iko juu kuliko na vile inapandwa.
Hapana, those are speculations and hearsays.
Mhm. Mhm.
Miti ikisha overgrow,
Mhm.
there is no rocket science ama problem in harvesting them.
Kwa hivyo zenye zinaharvestiwa eh.
Ama nikuulize watu, unataka meza?
Aha. Ya chuma.
Unataka ati ya chuma? Unataka nini? Kitanda?
By the way, eh,
Si ndio? Unataka hizi, si, kuna furniture, si unataka furniture?
eh,
Hata majeneza.
eh.
Sasa
Sisi tunatumia sanda.
haina shida si, lakini what is there is this.
Mhm. Mhm.
You grow something to benefit from it.
Yes.
Lakini ni controlled ba. Hata wale wanakata, hata kama si serikali hii yenye wanasema mkubwa wetu huyu kuweka restriction.
Mhm. Ehe. Aha.
Watu wote wamekata miti yote huko Rumuruti.
True. Eh, by the way.
Si ndio?
Eh, eh.
Mti ni wewe umepanda umeukuza nini, lakini unaenda unaongea na chief.
Mhm.
To control bana. Si na mke ukate ati ovyo ovyo hapo.
Isikatwe tu ovyo ovyo. Ah.
Utamaliza bana. So watu wakuze but economically.
Mhm. Mhm. Alright.
Si usikuze tu miti na unakufa na njaa hapo.
Mhm.
Yes, kuna hiyo miti inaweza toa mbao kadhaa hapo.
Mhm.
Una.
Pele mtoto aendi shule. Ati unaona lialia umeweka mkono. Ongea na chief vizuri, umekuza vizuri, utaharvest hii kwa mpangilio.
Oh, sio tu tena yote tena once.
Upande ingine you plant again is another one. Again watu wengine walikuwa wanasema hii miti unapanda miti ati itakaa miaka mingi, mimi niko 50 years, kwa nini hakuwezi tupanda hii miti ambayo tunaspidisha growth yake?
Hii ya haraka, eh.
Sasa ndugu yangu, uko na familia. It is not always for yourself.
Eh, by the hata familia.
So umeacha hata wa familia, ukitoka, Biblia pia inasema a good parent leaves a good an inheritance kwa watoto wake, sio?
True, eh.
A good pa. Sasa ukiona usikule, usione tu wewe, life does not end with you.
Lakini wengi wengi wanataka pesa ingie kwa mfuko.
Kuna hata wengine wanakuja nini, wajukuu wako wataendelea.
Yes. Watoto wa watoto, eh.
So usionange ile shortly ati vitu haraka haraka ati ni wewe tu. Hapana. So mi ningeambia watu wakuze mazingira tu, hii time ya mvua hii tupande miti na tuitunze. Hmm? Actually ni tukuze miti. Sasa ukisema tupande miti, watu watafikiri ni kupanda juu ya miti huko. Si hiyo.
Na pia kuna kupanda miti ingine slang.
Na pia kuna
So, hebu specify ni gani?
so, kwa hivyo mashimo yote ambayo yako leo yapandwe miti. Watu wapande miti, mashimo yote ipande miti. Ala.
Sasa hata ndio umeharibu. Okay.
Sasa sawa, thank you.
Sawa.